Wanawake wenye makalio makubwa huwa ni kivutio kikubwa sana kwa walio wanaume wengi, licha kwamba kuna wanaume wengine huvutiwa na wanawake modo. Ifahamu historia kamili ya maisha ya Pacome Zouzoua, mchezaji anayetumikia klabu ya Young African mpaka sasa, yaani mzee wa mabrichi. Alizaliwa mnamo Aprili mwaka 1997 huko Ivory Coast na alikulia katika akademi ndogo huko nchini Marekani huko. Yaani tokea akiwa mdogo alipenda sana kucheza mpira kuliko kitu kingine kile. Yaani starehe zake kubwa ilikuwa ni kucheza mpira tu peke yake. Aliupenda mpira kuliko kitu chochote unachokijua wewe. Yaani alipenda mpira kuliko hata chakula. Mzee wa mabrichi Pacome Zouzoua. Wakati akiwa huko nchini Marekani aliendelea kuonyesha kiwango chake kikubwa ambacho kiliwavutia sana walio wengi. Yaani vilabu vingi vya mpira vilivutiwa na kijana huyu wakati akiwa anafanya kazi yake ya kucheza mpira. Yaani akiwa uwanjani aliwakosha walio wengi. Hatimaye aliifunga safari yake kutoka huko na kuja huko Ivory Coast. Ni mchezaji mwenye mafanikio makubwa kwenye vilabu vya mpira. Amewahi kucheza katika vilabu tofauti tofauti, mojawapo ikiwa ni African Sports ya huko Ivory Coast. Amecheza pia ASEC Mimosas, amecheza na kuonesha viwango vyake jinsi vilivyo vizuri. Amecheza pia Doga Polisi ya Latvia. Yaani ni mchezaji ambaye alicheza katika vilabu tofauti tofauti. Kiwango chake ni kizuri na ni kikubwa, kiliwavutia walio wengi Afrika. Mafanikio yake ni makubwa sana ambayo yaliwavutia walio wengi barani Afrika. Amewahi kutoa ubingwa wa ligi kuu mara mbili mfululizo, lakini pia ametoa ubingwa wa mashindano ya FA mara mbili mfululizo. Amefanya kazi kubwa ambayo mpaka sasa hivi haiwezi kamwe kusahaulika. Amewahi kuwa mchezaji bora wa ligi, amewahi kuwa kiungo bora wa Ivory Coast, mchezaji bora katika chaguo la wachezaji na ameingia kwenye kikosi bora. Pia ikumbuke katika mechi ya Al Ahly, mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri, dhidi ya Yanga, mechi ambayo ilichezeka katika dimba la Benjamin Mkapa. Goli alilolifunga limechaguliwa kuwa goli bora la wiki katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu anapokuwa uwanjani, yaani zile sambusa za hapa na pale akiwa anazipiga huwakosha walio wengi. Historia nyingine kubwa kamwe ambayo haitakuja kusahaulika ni mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africa. Ni mechi ambayo ilichezeka katika dimba la Benjamin Mkapa. Katika yale magoli 5-1 yaliyofungwa, naye anahusika akiwa na goli moja ambalo alilifunga kwa njia ya penalty. Goli hili ambalo lilimfunga Aishi Manula hatimaye akazitikisa nyavu, yaani katika yale magoli 5-1 naye anahusika kuwa na goli moja. Ni mchezaji ambaye huwa pia anaamua mechi, yani mechi ikiwa ni ngumu kupita kiasi, yeye ana uwezo wa kuweza kuamua mechi kwamba ishinde au isishinde. Tunaona mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa ilikuwa ni mechi ngumu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika zilivyokuwa zinakaribia kuisha, yaani dakika za mwisho tunaona Al Ahly Percy Tau bila kuremba wala bila kupoteza muda alifunga goli moja la kibabe ambalo lilimpoteza golikipa Diarra, golikipa mdaka mishare huyo. Hatimaye Al Ahly wakawa wametangulia mbele kwa bao moja. Pacome Zouzoua baada ya kuona hivi hakutaka unyonge wala uzembe, yaani katika dakika zilizofuatana tu hatimaye na alizitikisa nyavu za Al Ahly, mabingwa watetezi hawa kutokea huko nchini Misri. Yaani alisawazisha goli, hatimaye akagawana pointi 1-1 baada ya mechi kuisha kwa kufungana goli 1-1. Pacome Zouzoua kiukweli ana kazi kubwa ambayo huwa anaifanya uwanjani.
Yaani anapokuwa uwanjani anatambua ni kipi kimemleta uwanjani na anatambua ni kipi ambacho anatakiwa akifanye, na ndio maana hufanya kazi kubwa sana anapokuwa uwanjani. Yaani ni fundi ambaye huwakosha sana walio wengi mashabiki wa Yanga, hasa zile sambusa zake za hapa na pale, yaani nikupe nikupe. Ana uwezo mkubwa kutoka kushoto, kutoka kulia, kutokea katikati, hatimaye kufunga goli. Yaani kiukweli katika usajili ambao klabu ya Yanga ambayo imeufanya, basi ni kumsajili Pacome Zouzoua, mchezaji huyu ambaye mpaka sasa anaipa faida kubwa klabu ya Young African. Baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, Yanga walipata kazi kubwa ya kuweza kumpata mshambuliaji bora yani. Lakini Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye anapambana kote kote, yani sio kushoto, sio kulia, wala sio katikati. Ni mkabaji lakini pia ni mpambanaji. Yani pia ni fighter, yani ni mshambuliaji yani. Yani yeye vyote vyote anaviweza. Na ndio maana mpaka sasa hivi ameziteka hisia za walio wengi mashabiki wa Yanga. Na hii ni kutokana na kiwango chake jinsi kilivyo kizuri, na ndio maana mpaka leo wanaazimisha Pacome Day. Kiukweli kazi kubwa ameifanya na historia yake kamwe haiwezi kufutika. Niliyekuandikia makala hii na kuisoma naitwa Samson Fulgence. Nikusihi tu endelea kufuatilia makala zingine nzuri zaidi. Na hii ni Kifanya TV.